Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, nazoruguzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, wanahabari jengeni, lindeni nchi, aonya wasitumike, wazingatie maadili, agiza sera, taarifa sahihi ziwafikie wananchi, atoa miezi 6 madeni ya vyombo vya habari yalipwe, kuhudhuria uapisho wa Ramaphosa leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania kujenga majengo pacha Kenya, Mudavadi akoshwa asema Kenya itaiga Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango wasisitiza mageuzi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wapongeza bajeti kugusa maisha ya wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali kuchukua hatua mauaji albino, habari katika ukurasa wa 3. Mauzo nje yafikia trilioni 18 Mei, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa waagiza watumishi kuwajibika, habari katika ukurasa wa 4. Nape ataka wanahabari kujivunia uhuru wa habari, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ras Kilimanjaro afa ajalini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hofu yazidi kutanda, tukio la mtoto Asimwe Novate kukwapuliwa mikononi mwa mama yake na baada ya siku 19 kukutwa ameuawa na viungo kunyofolewa limezidi kuibua hofu simanzi. Mbunge ataka mjadala bungeni, Rais Samia aeleza lilivyomgusa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema kuna kifo kimetokea, imenigusa sana, cha mtoto mdogo albino aliokuwa anacheza cheza nyumbani akatekwa, wamekwenda kumnyofonyofoa siku 3 hakijaonekana, kimeonekana kimeharibika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hadija Taya maarufu kama Keisha mbunge, yeye amesema mtoto huyo amepatikana akiwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Hapa ninapozungumza watu wenye ualbino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba ukikaribia uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Lakini pia David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, amesema ni kitendo cha kulaaniwa na kila Mtanzania anayethamini uhai wake na wa mwingine, lakini si kulaani tu, bali kuungana na serikali kuwatafuta wahusika wote waliopanga na kutekeleza uhalifu huo wa aibu na fedheha kwa nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia vilipeni vyombo vya habari hadi Disemba 24. Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza taasisi na idara za serikali kuhakikisha kuweka utaratibu wa kulipa madeni ya vyombo mbalimbali vya habari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vita vya Mpina Bashe ngoma nzito, spika aipa kazi kamati. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaanza kujenga majengo pacha Nairobi. Ahadi iliyotolewa na serikali ya Tanzania kuanza kujenga majengo vitega uchumi kwenye mataifa mbalimbali imeanza kutekelezwa kwa uzinduzi wa ujenzi wa maghorofa pacha. Habari katika ukurasa wa 5. Ras Kilimanjaro alivyokufa ajalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kesi Mizengwe ilining'oa ubunge nikashtaki. Aliyekuwa mbunge wa Nkasi Kaskazini Ali Kesi ameibuka na kusema mizengwe ya uchaguzi ilimng'oa. Habari katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CIT yakunwa na Samia bajeti ya mwaka 2024/2025, yasema imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo yatachochea ukuaji wa viwanda, kujali maendeleo ya viwanda. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia, madeni ya vyombo vya habari yalipwe ifikapo Disemba. Habari katika ukurasa wa 4. Mbunge Mpina kuwekwa kitimoto na kamati ya bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sakata la wenye ualbino kuwindwa latua bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali iungwe mkono mapambano ya kutokomeza dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 16. Gawio la TPA kwa serikali laibua wadau wampongeza Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 3. Putin azitia tumbo joto nchi za magharibi huku uvumi kuhusu ziara yake Korea Kaskazini ukiongezeka, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mashujaa wa saratani wasiachwe peke yao, wazidi kuungwa mkono, habari katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwanga mpya, Samia atoa miezi 6 serikali imalize kulipa madeni ya vyombo vya habari, amwongea sifa mhariri mtendaji Nipashe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Spika Tulia ampeleka Mpina kamati ya maadili, habari katika ukurasa wa 19. Mtoto mwenye ualbino akutwa bila viungo, Rais Samia aingilia kati, habari katika ukurasa wa 3. Ras afa ajalini kumlaki Mpango, watumishi afya nao wafia njiani wakienda kula sikukuu ya Eid, habari katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 5. Ripoti maalum sehemu ya 3, wafanyakazi wa kiwanda cha UFI wasotea stahiki zao miaka 26, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kujenga magorofa pacha ubalozini Nairobi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika upatikanaji mawasiliano ya uhakika bado tatizo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Katika michezo, gazeti hili ukurasa wake mbele limeandika Mbappe aepuka upasuaji wa pua, Saido asepa na mabao 24 Simba, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Msuva afungua milango Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Bashe Mpina pata chimbika, Spika Tulia ampeleka mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Lissu amtetea, amtaka Rais Samia amtumbue Waziri Bashe achunguzwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia ahuzunishwa hali ya wanahabari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbowe achafukwa, amzungumzia Tundu Lissu, apambana kutuliza joto Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Mwingine adaiwa kutekwa na polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kikongwe uawa nyumbani amelala, mkazi wa kitongoji cha Kibaya wilayani hapa Juma Shabani mwenye umri wa miaka 80 amekutwa nyumbani kwake amekufa, habari katika ukurasa wa 4. STAMICO yaibuka na mapato makaa. Shirika la madini STAMICO linalochimba makaa ya mawe mlima Kaburo limekusanya shilingi bilioni 4.147. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Makala NHC inavyokwenda kugeuza eneo la urafiki, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awapa darasa wanahabari, awataka kutokubali kuligawa taifa na kuchonganisha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Waelekezwa kufafanua hoja nchini inapochafuliwa nje, ikiwemo kuandika habari zilizosheheni uchambuzi wa kina. Ahidi kufanyia kazi ripoti ya hali ya uchumi vyombo vya habari, kulipa madeni yaliyohakikiwa na kutaka viongeze ubunifu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dkt. Mpango agusia mageuzi kiuchumi kuvutia uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika korti ya kazia adhabu kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Ajali ilivyokatisha uhai wa Dr. Nzunda dereva, habari katika ukurasa wa 3. Katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Tixon Nzunda na dereva wake Alphonse Adson wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea eneo la njia panda ya Kia wilaya ya Hai mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu jana amethibitisha kuhusu ajali hiyo iliyotokea jana kati ya saa 8 au saa 9 mchana. Alisema Dr. Nzunda alikuwa anakwenda uwanja wa ndege. Lakini pia gazeti hili limeandika timua timua wapangaji NSSF yaanza, habari katika ukurasa wa 20. Sababu spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili. Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ameelekeza kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge Mhoji mbunge wa Kisesa CCM Luhaga Mpina kwa madai ya utovu wa nidhamu. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kuuawa mtoto mwenye ualbino, msako watangazwa, kisha angua kilio bungeni. Habari katika ukurasa wa 20, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, we huogopi, ratiba yote Premier League ndani, Chelsea Man City kutifuana mapema darajani, ni Manchester United dhidi ya Fulham, mchezo unapigwa Ijumaa Agosti 16. Arsenal na Wolves mchezo ni Agosti 17. Chelsea na Man City Agosti 18. Leicester City na Spurs Agosti 19. Zilizopanda msimu huu ni Ipswich, Leicester pamoja na Southampton. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika GAMONDI ampa masharti BOKA, aandaliwa programu maalum. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. GAMONDI msimu uliopita alifanya Yanga ikatisha kubeba mataji, ameongeza mkataba wa kuendelea msimu mmoja. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 14 nzito Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wilder Fury Charlie WBC. Habari katika ukurasa wa 13. Zulfa Macho, ngumi zilivyomgombanisha kiungo Yanga na mwanawe. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro leo Jumatano ni Ujerumani dhidi ya Hungary, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika FIFA yazifungia klabu 5 kusajili. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika klabu 5 zimefungiwa kusajili na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF hadi watakapo walipa wachezaji wanaowadai. Ntibazonkiza yametimia Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndumbaro atoa maagizo UMISETA. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ameagiza Baraza la Michezo BMT kuhakikisha vyama vya michezo vinajumuishwa kwenye timu za taifa za wachezaji wa chini ya miaka 17 na 20 wanaotokana na michezo ya UMITASHUNTA na UMISETA. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika ratiba Euro 2024 ni Croatia na Albania saa 10 kamili jioni, Ujerumani na Hungary saa 1 kamili usiku, Scotland na Uswizi saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika washiriki ZIFA kupewa mafunzo, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Msuva afungua milango Yanga, FIFA yaifungia kusajili huku ikiwatoa hofu wanachama wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Said Wasepa na mabao 24 Simba, habari ni katika ukurasa wa 23. Celtic yaweka rekodi ubingwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikionyesha mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe akiruka kuwania mpira lakini akajikuta akilicheza kwa pua bega la beki wa kati wa Australia Kevin Danso. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika GAMONDI kicheko Yanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Waziri Junior atoa katika rada za Simba, habari katika ukurasa wa 23. Ujerumani Hungary itaeleweka Euro leo, habari katika ukurasa wa 23. Ibrahim Class ulingoni, habari katika ukurasa wa 23. Simbu fiti utakata Olympic, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Ratiba ya EPL 2024 2025 hadharani, kumekucha mashindano ya kuogelea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.